Niwaambie tu kwamba wavute subira. Mwaka huu msimu haukuwa mzuri kwetu, tumepambana kwa kiasi ambacho tungeweza kupambana, lakini mwisho wa siku hatujapata mafanikio ambayo na Yanga walikuwa wanayategemea. Tunaomba watupe nafasi, tutasajili wachezaji wazuri wa kimataifa, tutasajili wachezaji wazuri wa loko, na tumeshaanza kufanya utaratibu, kwa tutakuwa na kikosi kizuri. Wote mnaona kabisa, mnajua, unaweza kaangalia mpira ukajua kuna mapengo gani ambayo Yanga inatakiwa yazibe, tutaziba mapengo. Tunaamini kabisa kwamba tutakuwa na kikosi kizuri sana msimu ujao.
Makamu mwenyekiti Mwakalebela, mmeyapokeaje kwanza matokeo haya ya mabao 4-1?
Ni matokeo ambayo sio mazuri. Naweza nikasema matokeo sio mazuri. Yanga ni klabu kubwa na upinzani unapotokea wa Yanga na Simba ni upinzani ambao ni wa kishindo. Kwa leo tumefunga goli 4-1, ni kitu ambacho mimi naweza nikasema kama uongozi na washabiki wetu na wanachama wetu hatujapokea vizuri matokeo kama haya. Lakini mwisho wa siku unaona kabisa kwamba mambo yalikuwaje pale uwanjani. Na technical bench nafikiri watarekebisha mambo kama yale yamejitokeza. Ligi imekwisha. Ni cha kuwaomba wapenzi, wanachama na wafuasi wa klabu ya Young Africans tuwe na umoja. Matokeo haya yasituvuruge kwenye klabu yetu, basi tushikamane na tupe nafasi kama viongozi wenu ambao mmetupa dhamana ya kuwa na klabu ya Yanga kwa miaka 4, mtupe nafasi, tutataka tutengeneze timu iliyo bora zaidi ambayo yenye ushindani, ambayo italeta makombe msimu ujao.
Mnakosa nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa, hili likoje?
Inasikitisha kwa sababu hii ni klabu yenye historia kubwa sana. Tumekuwa tukishiriki mashindano ya kimataifa miaka mingi na sasa hivi tunaona tunakosa. Inahuzunisha, hatuna furaha kwamba tunaweza nikasema lolote la kudanganya umma wa Tanzania, mashabiki, wapenzi na wanachama, ni kwamba inasikitisha na kweli tunakosa.
Kuna maneno mengi ambayo yalikuwa yanatokea kwa mchezaji kiungo mshambuliaji, namzungumzia Mgana Bernard Morrison. Nyie kama klabu hamkuchukua hatua yoyote kwamba kuna misukosuko imetokea na leo amechezeshwa katika mechi hii kubwa?
Hauwezi kusema hilo kwa sababu kama unakumbuka kwenye Kagera tumecheza na Kagera, amefunga na watu wote wakashangilia na wakasema tumekusamehe. Leo amepangwa, ameshindwa kutumia nafasi yake vizuri na kila mtu ameiona hajatumia nafasi vizuri. Kwa hiyo hilo tunaliachia technical bench, lakini otherwise sisi kama viongozi tunasema kwamba tumesikitishwa, lakini huwezi kusema zaidi ya hapo.